Bunge la kaunti ya Turkana limeanzisha maandalizi ya mazishi ya mwakilishi wadi wa Lakezone Michael Egialan Ekwar. Ekwar alifariki usiku kuamkia Jumapili katika hospitali ya St Luke's huko Eldoret baada ya kuugua saratani ya koo.
Hali ya huzuni imeendelea kugubika bunge hili la kaunti ya Turkana baada ya mwakilishi wadi wa Lakezone Michael Egialan Ekwar kuaga dunia alipokuwa akipokea matibabu hospitalini. Spika wa bunge hili Christopher Nakuleu anasema marehemu alikuwa akiugua saratani ya koo mwanzoni wa mwaka huu na hadi akafanyiwa upasuaji.
Michael Egialan Ekwar has been struggling for some time with esophageal cancer. The esophageal cancer. He underwent operations some 3 months ago, which operation went on successfully. But thereafter, there was a sudden spread of cancer cells to the entire lungs, and on 4th Saturday of November, he succumbed the situation and he passed on.
Wawakilishi wadi wenzake wamejitokeza kumtaja mwenda zake kama kiongozi mkomavu na mchapakazi.
Mambo yanapoenda mrama, mambo yanapohitilafiana bungeni, yeye amekuwa msee mchapakazi ambaye sisi kama MCAs wachanga ambao labda tumekuja kwa mara ya kwanza bungeni, tumempoteza kiongozi, tumempoteza mtu ambaye alikuwa anatuelekeza wakati mambo yanapokuwa si mazuri.
Kabla kufariki kwake, Michael Egialan aliwahi kuhudumu kama chifu wa kwanza katika kata ya Kokro, Turkana Kaskazini. Baada ya kustaafu kama chifu, akahudumu kama diwani kwa kipindi kimoja, kisha baadaye akateuliwa mwenyekiti wa ustawi wa maendeleo bunge NGCDF Turkana Kaskazini, kazi aliyoifanya kwa miaka 10.
Na siku ya leo assembly yetu ni giza, wanaona giza juu ya yule mwenzetu ambaye ni Michael Egialan. Michael Egialan amekuwa mzee ambaye huwa anatupatia mawaidha.
Marehemu amefariki akiwa na umri wa miaka 79 na mazishi yake yatapewa heshima na taadhima iliyoratibiwa kisheria tarehe 25 mwezi huu Lowarengak, eneo bunge la Turkana Kaskazini.
We have nothing to say now but to accept the situation as it is. County Assembly is already setting a number of committees to spearhead the burial function.
Wingu la simanzi limetanda katika jengo hili la bunge la kaunti ya Turkana baada ya mwakilishi wadi wa Lakezone Michael Egialan kufariki. Kwa sasa shughuli za matayarisho ya mazishi yanaendelea. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka majengo ya bunge ya kaunti ya Turkana.